Ni wakati mwingine na siku nyingine njema tena ambayo imependeza mbele za Mungu tuweze kuungana pamoja hapa na wewe ambaye unafuatilia, unatazama na kusikiliza katika chaneli hii, asante sana. Lakini asante zaidi kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe channel hii, lakini wewe pia ambaye una share, una like, unaacha comment yako katika posti mbalimbali, Mungu akubariki sana. Niko hapa kukusogezea update kuhusiana na taarifa za kifo cha mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye amefariki kutokea kule nchini Nigeria. Naye si mwingine ni Sister Osinachi ambaye alitamba sana kwa wimbo wa Ekwueme ambao alishirikiana vyema na Prosper Ochimana. Sasa wakati umepata taarifa za awali kuhusu taarifa za msiba huu, kifo ambacho kilimkuta majira ya usiku wa Ijumaa ya tarehe 8 Aprili 2022, na ukapata tetesi ambazo zinaendelea zinazoonesha chanzo cha kifo chake ni nini. Yawezekana ulitamani kufahamu zaidi. Mimi niko hapa kukusogezea taarifa tena kwa yale ambayo yameendelea kujiri na taarifa ambazo zimeendelea kubainika kuhusiana na kifo cha Osinachi. Najua unatamani kufahamu, najua unatamani uweze kujua zaidi, nami Fidia Tinga, mwana wa Tinga, niko tayari kukupa taarifa zaidi. Asante sana, asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia. Hapo awali ulipata taarifa tetesi zinazoonyesha chanzo cha kifo cha Osinachi kwamba ni kansa ya koo. Lakini naomba nikujuze kwamba bado utata ni mkubwa sana kuhusiana na kifo hiki cha mwimbaji huyu Osinachi kutokea nchini Nigeria. Kumekuwa na taarifa nyingi mitandaoni, lakini pia kwenye vyombo vya habari, hasa kuhusiana na kifo cha mwimbaji huyu wa nyimbo za Injili wa nchini Nigeria, Osinachi Nwachukwu, ambapo kwa taarifa za awali zilidai alifariki kwa kuugua kwa muda mfupi na ugonjwa wa kansa. Tetesi mpya zinazoendelea kwa sasa zinadai kifo chake kimetokana na unyanyasaji katika ndoa na vipigo kutoka kwa mume wake. Yaani kiufupi ni kwamba inasemekana kwamba Osinachi amekuwa akinyanyasika kwa muda mrefu na kupigwa na kufanyiwa manyanyaso mbalimbali na mume wake, na hayo ndo yamepelekea mpaka yeye umauti kumkuta. Unaweza ukajiuliza kwamba taarifa hizi zinakujaje na unasema mbona kama zinabadilika badilika. Ni kwamba rafiki wa marehemu ambaye amefahamika kwa jina la Chidinma Igo na marafiki wengine wamesikika wakati wa kulia katika msiba wa Osinachi, wamesikika wakiomboleza na kulia huku wakilopoka kuhusu unyanyasaji ambao alikuwa anaupitia Osinachi katika ndoa yake. Kwa hiyo unaweza ukapata majibu hapa kwamba tetesi hizi zinakujaje na taarifa kwa nini zinabadilika. Sasa hizi ni tetesi, lakini awali pia ni tetesi zaidi. Ni kwamba inasemekana wiki kadhaa kabla ya kifo chake alipigwa sana na mume wake na akamkanyaga kifuani. Baada ya kumkanyaga kifuani, Osinachi alikimbizwa hospitalini ambapo alikaa kwenye koma siku 5, alilazwa wodini siku 5 akipambania maisha yake au afya yake, lakini ikaonyesha kwamba bado hali haikuwa njema na ikapelekea umauti kumkuta. Sasa mimi nitaendelea kuhakikisha kwamba nakupa update kuhusiana na kifo cha mwimbaji huyu. Kwa wewe ambao unafuatilia, Mungu akubariki, endelea kufuatilia zaidi. Lakini yote katika yote tunasema kazi ya Mungu haina makosa. Yeye ambaye alimleta duniani Osinachi amemuondoa duniani. Inahuzunisha, inasikitisha sana. Nikuombe usiache kuendelea kufuatilia na kukaa karibu na chaneli hii ili kuendelea kupata update zaidi. Mimi naitwa Fidia Tinga. Hakikisha una subscribe hapo chini, unabonyeza alama ya kengele ili kupata mengi zaidi na update zaidi kuhusiana na kifo cha Osinachi. Hii ni hatari kwelikweli. Acha komenti yako hapo chini, unazungumziaje pia Kama ni kweli alipigwa na mume wake na alikuwa anapitia manyanyaso, na inasemekana kwa muda mrefu alikuwa anaenda hata kwa wachungaji wake kuwaeleza kwamba anapitia manyanyaso, lakini bado akawa anamwambia vumilia, Mungu alichokiunganisha hakuna mwanadamu wa kukitenganisha, kwa hiyo endelea kuvumilia, hayo yataisha. Mwisho wa siku umauti umemkuta akiwa kwenye ndoa hiyo. Una kipi cha kusema? Acha komenti yako hapo chini, alafu tutaendelea kufuatilia zaidi mengi yajayo na update zaidi kuhusiana na kifo hiki.